Naitwa Raymond Mndolwa, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tuko Mwanza kwa ajili ya kikao au mafunzo kwa mainjinia ambao wanasimamia miradi ambayo tunaitekeleza. Tumeona kuna umuhimu wa kufanyia training mainjinia ili wafahamu wajibu wao na majukumu waliokuwa nayo kwenye kuhakikisha kwamba miradi tunayoenda kuitengeneza ni miradi ambayo inakuwa ni bora na miradi ambayo itaweza kutumiwa na wananchi kwa muda mrefu. Kwa training hii ni muhimu ambayo tunaifanya kwa siku 5. Tumealika pia watu wa nje kuwawezesha mainjinia kwenye jinsi ya kumanage, jinsi ya kusimamia mikoa yao, lakini pia tumemwalika mwezeshaji mwingine kuwa train mainjinia wetu jinsi ya usalama wao kazini na usalama wa watumishi wenzao. Kwa ni training ambayo tumeipaka kuhakikisha kwamba tunachokwenda kukielekeza inaweza kwenda kuleta manufaa kwa ajili ya sekta ambayo sisi tumesimamia. Lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba gharama za usimamizi wa miradi zinasimamiwa vizuri na miradi inakuwa ni bora. Pia tumeweza kufanya mawasiliano na wenzetu wa bodi ya construction ya Tanzania kuweza kututengenezea rates, kutengeneza gharama za utekelezaji wa miradi yetu. Tunachokitaka kwamba miradi iwe na manufaa na miradi iwe bora. Kwa mainjinia wako hapa kwa ajili ya kufundishwa project management ya miradi ambayo tunatekeleza.
Naitwa Engineer Fuko, ni mkurugenzi wa uendelezaji miundombinu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Katika siku 5 ambazo zitakuwepo hapa, jambo la mambo makubwa kabisa tunaenda kufanya ni kuwapa uwezo, kuwafundisha na kuwawezesha wahandisi wote wa umwagiliaji na wanaosimamia miradi ya umwagiliaji nchini kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kujua namna bora ya kuweza kusimamia mikataba. Kwa hiyo wao watapata mafunzo ambayo kwanza yatahakikisha kwamba wanaweza kuanza kuupokea mradi toka siku ya kwanza, namna gani watajifunza jinsi ya kuweza kupima kazi zao, jinsi ya kulipa gharama, kuweza kudhibiti maongezeko ya kazi, lakini pia watapata wasaa namna ya kwenda kuifunga ile miradi ili miradi iweze kufungwa ina utaratibu wake ambao umewekwa kisheria. Kwa hiyo mafunzo yote haya yataenda kutolewa kwa wahandisi ambao watakuwepo hapa. Lakini pia watapata pia uzoefu wa namna ya kuweza kujifunza mambo ya afya, mambo ya health, lakini na usalama katika sehemu zao wanazoenda kufanya kazi. Tunapozungumzia usalama, kwa maana na jamii ambayo inawahusika, ambayo inawazunguka, ili kuweza kuona namna gani kwanza wataupokea mradi vizuri, lakini pia kuwaeleza kama kuna madhara au hakuna madhara katika utekelezaji wa mradi. Miradi yote hii inakuwa tayari imeshakaguliwa na kuidhinishwa na viwango mbalimbali vya nchini vya mambo ya kiusalama na za kimazingira. Hivyo taarifa ile sasa inatakiwa iende ikafike kwa wananchi ambao miradi ile inawazunguka.
Jina naitwa Yahya Amuri, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kuna sehemu ile baada ya mradi unaanza kusimamiwa baada ya kusainiwa mkataba, lakini huku nyuma huku kunapatikanaje mkataba, taratibu zote za kuanzia design, kupata makisio halisi, taratibu za sheria, mchakato wa ununuzi, kumpata supplier ambaye atatupa ubora. Hivi vitu vyote vinakwenda kuchangia kule baadaye katika kuleta matokeo tunayotarajia katika mradi husika. Kwa hiyo wakati tuna discuss kwa kina na wataalamu kuhusu kusimamia miradi hii, tunajua ubora wa mradi haupatikani tu katika kusimamiwa baada ya mkataba kusainiwa, lakini huku nyuma ule mkataba unavyopatikana kwa mujibu wa sheria, taratibu zote za ule mchakato kwa mujibu wa sheria, lakini mpaka usanifu wake tukirudi nyuma na bajeti husika, unaweza ukawa una mradi umesanifiwa, lakini mradi ule ulipokuwa umesanifiwa thamani yake labda ni bilioni 10. Kama usanifu utakuwa si sahihi na sisi tukawa tumeomba tupewe bilioni 10 kwa ajili ya mradi ule, baadaye tukaja tukagundua wakati wa usimamizi sasa Kumbe kuna mambo hayakuwepo au hayakujumuishwa katika gharama halisi ya ule mradi. Kwa hiyo sasa umma unakuja kuona mbona mradi huu sasa unakwenda kufanyika kwa bilioni 15. Kumbe sasa matatizo yale yalianza kule nyuma kule katika kutengeneza makisio halisi ambayo hayo sisi ndio tutaomba fedha, serikali na bunge litaidhinisha fedha hiyo, tutaenda kwenye utekelezaji. Lakini baadaye itakuja kuwa ni tatizo kwetu sisi na hata hatutaeleweka pale ambapo thamani ya mradi ule imezidi 50% pengine. Kwa haya yote ni katika jumla ya mambo ambayo tutayadiscuss kwa kina, tutayajadili kwa kina na tuyapatie ufumbuzi, ili kadri tunavyoendelea katika utekelezaji wa miradi yetu tuweze kutengeneza miradi mizuri, mchakato wa ununuzi uweze kuwa ni bora utakaoweza kutupatia mkandarasi atakayeleta matokeo.